Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV nikiwa na Masifa Entertainment, lakini pia upande mwingine ikiwa MPTV. Tunasema kuwa hizi hapa ni fahari zetu sote. Kwenye exclusive interview nipo na mke wa Rich au aliyewahi kuwa mke wa Rich Quellow, Huba. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Maisha yanaenda kama kawaida?
Eh.
Umeshaini? Unapendeza?
Eh.
Gharama zote za baba mtoto au vipi?
Kawaida.
Kawaida. Okay, lakini pia leo kuna jambo fulani ambalo natamani kulijua, okay? Kwanza tuanze na issue ya ngoma ambayo Rich Quellow aliachia hapa in back days, ngoma ambayo inaenda kwa jina la No Love. Sawa, ushaisikiliza hiyo?
Mm.
Wewe unahisi ni kwa nini mshikaji ameamua kuachia No Love kwa kipindi hichi ambacho mmetengana?
Mi sijui, ila ule pale ni mpwake wa zamani na kipindi aliingiza studio nilikuwa naye, kwa labda ndo ameamua post tu sasa hivi. Ila watu tu najua kila mtu ana mawazo yake, kwa kila mtu ataanza kivyake. Ameposti hivi kwa sababu Huba yupo kwao, kila mtu ana mafikirio yake.
Lakini kama ulivyosema hapo ndivyo ilivyo kitaa, sawa? Time ambayo nilikuwa nimechill jana, kuna mshikaji aliniuliza hivyo. Oa, time ambayo Rich ameachana na Huba, mbona ndo muda ambao huo huo Rich ameachia kazi yake ya No Love? Ina maana huu wimbo ameutumia kama ujumbe nini kumfikia aliyekuwa mzazi mwenzake. Iko poa?
Sijui, hayo ni mambo yake sasa, ila mi najua sio hivyo.
Na ulivyosikiliza kazi ya No Love, sawa? Nje na mahusiano yenu, okay? Pengine kwa upande kama shabiki, unaona comment gani kuanzia audio mpaka video?
Mi sina comment yoyote ile, ila naweza nikamwambia tu kazi nzuri, maana amefanya vizuri, ndio. Kwa naweza nikampa tu hongera yake kwa kazi zake anazozifanya.
Right. Nilikuja hapa nikawa nimekuuliza sababu kubwa ya wewe kutengana na Rich na upo nyumbani, ukawa umeniambia kuwa ni mambo tu ya sensa sijui nini, mambo ya watu au tuseme mashirika ambayo ametuweka hapa nyumbani kwetu, sawa. Lakini nilivyoishi na Rich Quellow aliniambia kuwa sio hivyo, kuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yenu la tofauti.
Sijui, labda mngemuuliza yeye vizuri, ila mi kwangu mi najua nipo kwa sababu hiyo basi.
Lakini baada ya hapa tutegemee utarudi kule kwa Rich kama lini hivi?
Siku yoyote ile nitakayojisikia kurudi nitarudi.
Okay, na kwa mtazamo wako sawa, hiyo kazi ambayo umetuambia kuwa imekuleta hapa nyumbani kwenu, sawa, inaweza ikachukua muda gani? Wiki, wiki mbili, mwezi?
Yaani siku yoyote tu ile ambayo naweza nikajisikia kwamba mambo yangu yameisha nitaenda.
Lakini pia kuna tetesi ambazo zipo kitaa, kuna ile ondoa chuma nilete chuma, sawa. Inasikika kuwa baada ya wewe kurudi nyumbani kwenu, mshikaji yupo kwenye harakati za kumtafuta mrisi wa Huba kumweka pale kama mke wake mwingine. Hii kwa upande wako ikoje na hii taarifa ushaipata?
Hamna, kwanza ndo kuisikia hivyo.
Okay. Ikiwa taarifa ina ukweli wewe unaipokeaje?
Kawaida, wala hata sio mbaya, ni maamuzi yake.
Kawaida. Mzazi mwenzako aliyewahi kuwa mume wako.
Ni maamuzi yake. Sasa mimi namfanyaje? Labda wewe mtu kama wewe ushaamua mimi nafanya kitu fulani.
Lakini moja ya comment ambazo nilizipata na ndio maana leo nimekutafuta hapa. Comment ndio imenileta. Kuna watu ambao wanahitaji ufafanuzi ilikuwaje, maana before ulifanya kwenye kazi ya Notenda yakawa yamepita, lakini baadaye pia kosa likawa limejirudia kwenye kazi ya Ngengeleche. Ina maana walimchukua Edwin, kwa mtazamo wa Rizkani alivyokuwa anaongea, sawa, alidai kuwa walimchukua Edwin wakawa wameenda naye studio, wamefika studio Edwin akawa ameweka sauti, lakini baada ya hapo kumbe akina Emoda walikuja akakuchukua kwa chini chini ile nini pasina Edwin kujua, okay. Baadaye wakawa wamekuchukua mkaenda studio, ile sauti ya Edwin ikawa imeondolewa, ukaweka sauti wewe. Haya maneno ya Rizkani yana ukweli?
Inawezekana mimi sijui hao mambo yao. Mimi tunajua niliweka sauti kwa sijui kwamba walifuta sauti yake Edwin au hakufuta. Mimi hayo siyajui.
Ina maana time ambayo ulienda studio kuweka sauti ulikuwa hujajua kuwa ule wimbo ameweka sauti Edwin pia.
Sikuwa najua. Mimi waliniambia tu niwasaidie, nikawasaidia. Kwa kama walifuta sauti yake wakakaa kwangu au sasa ni mambo yao binafsi.
Na kwenye hili wewe umejifundisha nini?
Mimi naweza nikasema tu asiendelee na hiyo hali, maana ni kumvunja mtu moyo. Mnaenda na mtu studio, baadaye mnakuja kumgeuka mtu anabaki anafikiria kwamba hii sauti ni ya kwangu na vyombo ndo vilitengeneza, kumbe sio.
Wewe Ulikuwa unajisikiaje? Yani unajua hii kazi mimi ndo nimeweka sauti alafu shooting anaenda kufanya mtu mwingine.
Mimi sikukuwa nawekea mawazo sana kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kuimba.
Right.
Yani ilikuwa tu ni kawaida kama kuwasaidia tu hivyo basi.
Okay.
Nilikuwa bado sijawa na mawazo ya kuimba.
Right. Na baada ya hapo nini, Edwin kuja kujua kuwa ile sauti ambayo alifanyizia video haikuwa sauti yake, sawa? Wewe ni mtu ambaye sasa hivi una ukaribu mzuri na Edwin, mnaongea kama kawaida nini, sawa? Ishawahi kutokea time nini mkatulia kama marafiki mkawa mnaliongelea hili swala, labda issue ya Notenda mpaka Ngengeleche pia?
Yeah, yule pale mbona best yangu sana sana, lakini hatujawahi kuyaongelea mambo, tuliacha tu yapite kama hivyo yani. Hatukutaka kuleta jau nyingi. Kila mtu tuishi maisha simple tu.
Right. Ungetamani kumwambia nini Emoda kupitia Alobo Vibes TV pamoja na Moz Public TV, lakini pia hata Masifa Entertainment? Maana walio wengi huu mzigo ni kama wanampa Emoda kwa sababu Emoda ndo alikuwa anaelewa kila kitu.
Mimi naweza nikamwambia tu asirudilie tena kosa kama lile, maana anaweza kuwa anamvunja mtu moyo. Ila sio mbaya sana kwa sababu kazi zilienda vizuri na zilitembea vizuri. Mimi sikuwa na tatizo na mtu, sema tu ni hivyo ilitokea tu vile, ila mimi sikuwa na tatizo na mtu yoyote yule kabisa.
Sasa hivi kitaa kuna Tina, alafu kitaa pia kuna Dogo Zuu, sawa? Tuongelee upande wa Tina. Tina, kuna sakata ambalo lili happen hapa kwenye party ya mwisho kuifanya huu mwezi wa 7, sawa? Na mimi mpaka hapo umenielewa. Kuna sakata la mwisho ambalo lilitokea pale nini, lawama nyingi akawa amepewa yeye, mzigo mkubwa, yeye ndo alikosea, yeye ndo sababu ya party kuishia njiani. Hizi taarifa ulizipata pia?
Hamna, nilizisikilia tu kwa juu, ila yani sijui ilianzia, yani sikuelewa tu kihivyo, naweza nikasema.
Right. Baada ya hapa tutegemee Huba kurudi kivingine au vipi? Mabala yako au magoma yako ambayo unayaleta ni ya moto au ni magoma ya mapenzi mapenzi nini, magoma ya mtu kutulia na mpenzi wake alafu akasikiliza?
Yote inawezekana.
Right. Kwenye lebo au binafsi?
Yani hapo sasa bado sijajua, ila najua nitaimba kwenye lebo tu.
Tarudi kwenye lebo. Seems right.
Kawaida, ila sijawa na uhakika sana, sema ni hivyo tu.
Okay. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV au pengine una jambo ambalo unatamani kuambia ambalo sijakuuliza?
Naweza nikamwambia tu nawapenda sana, wazidi kunisupport tu. Yani wasinitupilie eti sasa sifanye kazi, ila soon tunaanza kufanya kazi.
Right. Kuna mshikaji ambaye aliwahi kuniuliza mimi nikiingia YouTube nikitafuta jina Huba simpati. Lakini pia nikiingia kwenye mtandao wa Facebook nikitafuta jina Huba simpati. Nikiingia Instagram nikimtafuta Huba simpati. Huba, wewe kwenye mitandao ya kijamii hujawa available huko?
Na mimi sijajisikia tu kuingia kwenye mitandao ya kijamii, ila tu nitaingia pale moyo wangu utakapojisikia kuwa naingia kwenye mitandao nitakuwa naingia.
Right. Asante sana kwa time yako.
Aya.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.